Kule Mbagala mimi siendi tena kule.
Kwa sababu gani?
Sasa mimi nimetoka hapa hivi, nimetumia nauli kibao, alafu nimefika pale hamna lolote lililofanyika.
Hiyo ni mipango ya Mungu bwana.
Mipango ya Mungu wapi? Yaani najitengeneza vizuri, napaka mafuta na chana nywele, alafu naenda nafika pale wanaanza kuniletea Kiswahili, oh, alafu naambia mipango ya Mungu, mipango ya Mungu, Mungu anapanga vitu kama hivyo. Ujinga kama huo mimi siufanyi tena. Mimi nakwambia
Sasa ukidharau kazi, ndio hata siku nyingine utapata kazi.
ni bora nisipate, lakini sio gharama hizo ninazozitumia. Umeona kule?
Nini?
Uone kini cha yai kule?
Kini cha yai. Si mjomba wangu ule.
Mjomba wako?
Mbona bwana maneno ya kashfa wewe?
Yaani nakwambia ni kwa vile tu ni mjomba wako. Ila nakwambia ningepata sumu ningemweka na hata afe. Yaani juzi nimepita sokoni nilikuwa nataka nimtapeli mtu, ashaingia kingi kabisa. Alipokuja tu pale nikasikia, kijana muogope Mungu. Hivi alijua kwamba mimi simuogopi Mungu au? Pale nilikuwa kwenye mishe zangu. Na ndio maana ukiniona napendeza hivi, ndio mishe, umeona? Sasa ananiharibia, nataka kesho kutwa nitembee na blouse au nifanyaje sasa nisitupie hivi. Zile mishe ndo zinanipa hela. Yule pale anakuja. Tuendelee na yetu. Vipi harakati zinasemaje?
Ah, shule au? Ah, shule nafanya vizuri. Ah, mjomba.
Mjomba, wewe mjomba, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, habari ya shule?
Nzuri.
Nilikuja hapa nikamkuta mama yako akasema umetoka kidogo.
Ah, nilikuwa sijarudi shule.
Wewe hujambo?
Jambo nani na wewe? Sele baadaye bwana.
Ah, cheki haka.
Tutatembeleana.
Kitoto kina kiburi cha uzima hiki. Cheki kalivyo. Alafu aka mjomba katakuwa ni pepo. Akaogopia hata mwili huu kakanijibugi mimi kiburi. Kwani akasalimi? Siku moja mimi nilikutana nako sokoni kule ninakoenda kwenye shughuli zangu kule. Kanataka kumtapeli mtu mkubwa kabisa mrefu mjomba. Kanamwambia, "Oh, mimi nataka nikuuzie eneo, ni eneo." Nikakakemea. Nikamwambia, "We, acha utapeli wewe." Sasa siku moja mjomba kakija kuja humu ndani kafungie, njoo uniite, nikakemee. Kitakuwa ni pepo kitakuwa.
Subiri kwanza. Umkemee nani? Huyu Kimaro? Ah! Hivyo shai kumfungia paka chumbani? Eh? Unavyoona vile anavyokuwa mkali. Sasa huyu Kimaro ukimfungia ndani anakuwa chui. Yaani ni zaidi ya paka.
Anaitwa Kimaro.
Eh.
Sasa si ni Mchaga huyu sasa ina maana. Sasa Wachaga na kiburi wapi na wapi? Wana Wachaga wengine wana nidhamu au Mchaga wa wapi? Afu Wachaga na biashara. Ake kitapeli mjomba. Wachaga nao wajua mimi hawana kiburi cha kutokusalimia watu. Alafu wao biashara zao ni maduka. Aka katapeli mjomba. Mimi nilikutana nako siku moja ile sokoni. Sikakataka kunitapeli. Kwa tuachane nako kwanza mjomba, katatupotezea muda.
Kwa ndio ikawaje?
Sasa nilikuwa nataka unishauri kitu. No, ndio maana nimekuja hapa ili unisaidie.
Ushauri? Mimi ndo nikushauri.
Ehe mjomba, ndio.
Mimi nikushauri wewe.
Kwa sababu mjomba usijidharau. Wewe una kitu umeona kwa nini sikashirikishi aka kameondoka kenye kinywa kichafu na akamekosa maadili kabisa aka. Kwa sababu wewe tofauti na wengine. Unanielewa mjomba? Pale kazini petu tunapochekesha pale. Wewe nimekuona una tofauti, yani una kitu cha tofauti sana. Unakumbuka hata nani kazi uliofanya juzi? Ulivyovaa zile nguo zako, suti zako za kaki, ulichekesha, watu wanakupokea. Kwa hiyo nimekufuata sio bure. Hata ndani huku nimesikia sauti inanionyesha kwamba nikiongea na wewe ni mtu sahihi. Sasa unanielewa mjomba? Iye ni maneno mazito, sioni mtu mwingine anayeweza kuyabeba, ni wewe.
Ndio.
Mimi pale napitia changamoto. Kitu cha kwanza mimi nimedhulumiwa. Unaona? Lakini ili la kudhulumiwa nitalielezea kidogo. Ili lingine mimi pale nimekuwa nasikia sana maneno, lakini nikasema wa kumshirikisha ni mjomba. Mjomba wangu Sele. Ndio maana nimekuja mjomba, nataka unisaidie ushauri. Cha kwanza ni namna ambavyo tunakaa pale. Mimi nahisi sipendwi. Unajua kuna siku wenzangu wampewa chakula, mimi sikupewa. Unakumbuka ile siku nimekuja nimekuta mmeshakula. Kile kitu mimi kilikaa rohoni kwa muda mrefu. Kwa nini hawakuniwekea chakula? Na we mjomba nilikufuata nikakwambia mimi sijala.
Ukasema hawakujua kama nitakuja. Unaona mjomba? Hilo namba moja. Lakini la pili mjomba, mimi najua napendeza, sawa?
Niseme ukweli au niongee tu?
Ah, wewe sema kweli.
Kwani Watanzania wanasemaje?
Ah, wenyewe wanasema mimi napendeza.
Watanzania wanafiki.
Si ndio maana nasema wanakaaga makundi kunisema. Unaona? Pale ofisini wanakaa makundi, wanasema kwamba mimi navaa nguo siangalii rangi yangu. Unaona mjomba? Lakini bora wewe umeniambia ukweli mjomba wangu. Sawa. Lakini sasa jambo la msingi mjomba, mimi nataka unishauri nini nifanye. Mimi nimedhulumiwa. Na huyo ambaye alikuwa anatakiwa kunipa wanasema sasa mimi najua wewe mjomba una hekima, unaona? Na wewe ndo utanisaidia, nenda kaongee na wale viongozi, mimi nizipate hela zangu zile mjomba. Sina namna nyingine.
Hapo kwenye kudhulumishiwa hapo mimi siwezi. Labda tumwambie Kimaro.
We mjomba nao. Kimaro aka kenye kinywa kichafu kaovu kajambazi kaka ndo tukakaite tena kule kaende kakafanye fujo. Kaende kakalete ndo kakunisaidia aka mjomba nawe. Wewe na Kimaro nani ana maarifa? Wewe mjomba, ndio maana nimekucheki wewe mjomba wangu. Wewe ndio mtu unaona, wewe ndio mtu wa kwenda kunisaidia mimi. Sio unaniona, sijui unanielewa mjomba. Unatakiwa uende ukanisaidie. Wewe yani unakuta mjomba. Hey. Wewe weka kisu mfukoni humo wewe kitoto. Ongeza kitu mtoka, nitakupiga kofi na ngumi wewe. Unataka